Unaweza kupeleka kwenye kipengele kwamba tufanyeje ili tushinde, tufanyeje ili tufanye nini? Ili tushinde. Kwa kweli kitakachoweza kutusaidia, hebu mwambie mwenzako, kitakachoweza kutusaidia ni kutembea vizuri na Yesu. Hebu sema tena, ni kutembea vizuri na Yesu. Hebu sema tena, ni kutembea vizuri na Yesu. Hebu rudia tena sana, ni kutembea vizuri na Yesu. Bwana Yesu sana. Maana nimekuwa kwenye maombi kidogo ya muda mrefu. Nadhani leo ndo nitahitimisha hayo maombi. Nikiendelea kuliombea kanisa la Mungu, nikiendelea kuombea na watu wa Mungu. Wakati niko kwenye maombi, Mungu wa mbinguni ndo akaanza kunifunulia mambo yatakayo kuja kutokea 2023. Hebu sema tena 2023. Hebu sema tena 2023. Kwa hiyo kutakuwa na matukio mengi sana ambayo yatapoteza watu wengi sana, lakini kitakachoweza kutusaidia mimi na wewe tuwe salama, mtumaini Mungu. Kama anasema kwamba wamtumainie Bwana watakuwa kama mlima. Hebu sema tena, kama mlima. Hawatatikisika hata milele na milele. Bwana Yesu sana. Alafu Yesu ni mwamba ulio imara. Hebu sema Yesu ni mwamba ulio imara.
Yesu ni mwamba ulio imara.
Kwa hiyo wewe ukikaa ndani ya Yesu, alafu na Yesu akikaa ndani yako, nataka nikwambie kwamba hata vikainuka vitu vya namna gani haviwezi kukutikisa. Bwana Yesu sana. Haviwezi kufanya nini? Kwa nini havitaweza kukutikisa? Maana baba yako ni mwamba imara. Hebu sema tena, ni mwamba imara. Kwa hiyo hata wakinyanyua vita namna gani, utaona mafuriko yanawasomba watu wengine, lakini utashangaa wewe utakuwa salama. Kwa nini unakuwa salama? Kwa sababu mmeshikamana na Yesu, mmekuwa na mahusiano mazuri. Hebu sema tena mahusiano mazuri. Hebu sema tena mahusiano mazuri. Ndio maana Daudi anatuambia kitu kimoja, anasema kwamba maelfu wataanguka mkono wa kushoto na maelfu mkono wa kulia, lakini wewe anasema wala mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia kwenye hema yako. Kwa nini haitakaribia? Na maana tauni ipo. Maana tauni nini? Ipo. Lakini ili isikaribie, basi uwe na mfalme wa falme ambaye anaweza akaizuia hiyo tauni isisogee kwenye maisha. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Najua tulisumbuliwa sana na corona. Tulisumbuliwa sana nini? Usifikiri kwamba corona imeisha, ipo. China kule karantini ndio wametoa juzi, wametoa nini? Wametoa nini? Alafu hapo kwa corona huwa kanakuwa na power sana, huwa kanaanzaga mwishoni mwa mwaka, alafu mwanzoni mwa mwaka kanakuwa na nguvu kweli kweli. Kanakuwa na nini? Kanakuwa na nini? Kanakuwa na nguvu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama hutakuwa na Yesu, ukikoswa na mafuriko unaweza ukashangaa unakumbana na corona. Unakumbana nini? Ukikoswa na corona utashangaa unakutana na mume wako anakuchoma kisu. Ukikoswa na mume wako utashangaa unakumbana na ajali ya gari. Umekoswa kwenye nani? Umekoswa kwenye nani? Kwenye ajali ya gari, unashangaa jirani yako anakuinukia. Usalama tunaupatia wapi? Bwana Yesu sana. Usalama tunaupatia ni pale tunapokaa kwenye maombi. Ni pale tunapomtafuta Mungu. Ndio maana tutakuwa tuna maombi ambayo tutaanza siku ya tarehe 9 ya siku 14. Hebu mtafute Mungu, mtafute Mungu, Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Huwezi, nataka kuambia kwamba huwezi kutikisika wakati mambo yote haya yametokea kama una mahusiano mazuri na Mungu. Lazima utatikisika tu. Lazima utayumba. Lazima utakata tamaa. Ndio maana mwaka ulioisha nilisema kwamba mwaka utakuwa mrahisi sana kwa watu waliokuwa na Mungu. Na watu wasiokuwa na Mungu utakuwa mgumu sana kwao. Wewe mwenyewe umeona. Wewe mwenyewe umefanya nini? Umefanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kutakuwa na taarifa nyingi sana za kutisha. Kutakuwa na taarifa nyingi sana za kukuogopesha. Lakini ili wewe usiogope, nitaka nikwambie kwamba tengeneza mahusiano mazuri na Yesu. Bwana Yesu sana. Hakikisha unalala naye, hakikisha unatembea naye, hakikisha yani kila unapokwenda hakikisha umekwenda naye. Unapokwenda naye, nataka nikwambie kwamba unajitengenezea usalama wa maisha yako ya baadaye. Mpe Mungu wako makofi kama unampenda kweli kweli. Hebu sema sitatikisika. Rudia tena, sema sitatikisika. Sema tena sitatikisika.
Sema sitikiswi na lolote kwa jina la Yesu. Sitatikisika kwa sababu mimi niko ndani yake na yeye yuko ndani. Bwana Yesu sana. Mungu wako amesema asante kwa kukaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika ile kitabu cha Zaburi, ngoja kitabu cha Zaburi ile. Zaburi 125. 125. Mstari wa kwanza na wa pili. Ambao mstari wa kwanza ndio ambao unasema wamtumainie Bwana. Na tunaona kwamba huyu aliyotuandikia hiki kitabu, tunaona jinsi vita alizokutana nazo, tunaona dhuruba alizokutana nazo, lakini zote alitoka salama. Hebu sema na mimi nitatoka salama kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Mungu wako tena makofi. Hebu sema na mimi natoka salama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo amekoswa na Wafilisti, mara amekoswa na mtoto wake, mara amekoswa hivi, akatoka salama. Hebu sema tena mimi nitatoka salama kwa jina la Yesu Kristo. Sema maana Yesu ni mwamba imara. Sema na mimi nimejishika kwa Yesu. Sema ninatoka salama hii 2023. Ninamshangilia tena Mungu 2024 kwamba Bwana amefanya jambo jipya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema biashara haitatikisika. Sema watoto wangu hawatatikisika. Sema akili yangu haitatikisika. Sema baraka zangu hazitatikisika. Sema mbele kwa mbele mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninawanyamazisha hao waliopanga kunitikisa. Sema hawatanitikisa kwa damu ya Yesu Kristo. Walitaka wazime ndoto yangu, lakini sema haitazimika. Sema hatikisiki mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawawezi kunitikisa, maana tumaini yangu mimi iko kwa Bwana. Lakini ukiweka tumaini kwa ndugu, ukiweka tumaini kwa waganga, ukiweka tumaini kwa mtu, nataka nikwambie utakuja kulia kilio ambacho utakosa mtu wa kukunyamazisha. Utakosa mtu kufanya nini? Kuna jamaa mmoja alikuwa na gari moja na nini? Gari tu ilikuwa bovu bovu, ilikuwa nini? Alikuwa bovu bovu. Sasa alikuwa na mkuu wa kituo, alikuwa yani ni ndugu yake. Alikuwa nini? Alikuwa ni ndugu yake. Kwa hiyo yeye barabarani huko nani akisimamishwa akipiga tu simu basi wanasema ah, huyo mwacheni. Akipiga simu anasema huyo nani, huyo nani, huyo mwacheni. Kwa hiyo alitembea kwa raha, akitamba kabisa, akitamba akitembea. Sasa wamekwenda kwenda, basi kwa bahati mbaya yule bwana akaja akafa. Akaja kufanya nini? Akaja kufanya nini? Kwenye msiba yeye alilia kuliko watu wote. Alilia kuliko nini? Lakini hakuwa na ndugu wa karibu sana. Lakini sasa watu wanajiuliza nini huyu jamaa mpaka anagaragara, watu wanamshika huku, wanamshika huku na huku. Lakini kilio alichokuwa anachokilia yule bwana ni kwamba sasa na lile gari langu bovu nitapitaje sasa barabarani? Nilikuwa nafanya nini? Na baada ya kumaliza ule msiba, yule ndugu akudumu hata lile gari ndani ya mwezi mmoja akaliuza. Maana akienda kidogo amekamatwa. Maana akienda amekamatwa. Maana kidogo amekamatwa. Lakini kumbe laiti angepata ufahamu, angeweka tumaini lake kwa Yesu. Nataka nikwambie kwamba hata ule msiba ulipotokea angekuwa tu na faraja kama watu wengine, maana tumaini lake bado lipo. Bwana Yesu sana. Unajua sisi tunaonewa, lakini sio watu wa kuonewa. Tunachezewa, lakini sio watu wa kuchezewa. Yaani ukimjua huyu vizuri huyu Yesu, ukimjua huyu vizuri, yaani nataka nikwambie kwamba yaani utatembea kama hii Tanzania yote ni ya kwako. Bwana Yesu sana. Lakini ni ya watu wote. Unajua wakati mwingine mimi mpaka najiuliza sema hivi, yaani huyu Mungu mbona kama anakuwa wa kwangu mimi mwenyewe tu, lakini kumbe ni wa wote. Hebu sema tena, Mungu ni wa wote.
Mungu ni wa wote.
Mpigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Ule mstari wa pili anasema kama jinsi ambavyo Yerusalemu imezingirwa na milima, ndivyo atakavyowazingira watakatifu wake hata sasa. Akasema hata sasa na hata milele. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea. Bwana Yesu sana. Na sio anakuzingira wewe tu. Wewe ukiwa connected na Mungu, nataka nikwambie kwamba anaizingira biashara yako, anazingira watoto wako, anazingira maisha yako, anazingira mashamba yako. Kwa hiyo kila mahali utakapotia mkono tu, lazima baraka za Mungu zimiminika kwenye maisha yako. Lakini shetani atakuletea wasiwasi. Hebu sema shetani nakukataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hutaniweza, sema hutaniumbisha, sema nakukataa kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nimezingirwa. Cheza kidogo, mwambie jidai kwa shetani, mwambie nimezingirwa mimi, Naenda kwenye mikoa mingine kwa damu ya Yesu. Sema naweka matawi kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Hebu sema sisi tumezingirwa. Sema sisi tumetetewa. Hatutakiwi kutembea kwa wasiwasi. Wakati mwingine watu wanashindwa kumwamini huyo Yesu wako kwa sababu unalalamika kuliko mtu aliyekuwa na Yesu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tunakutana leo unalalamika, tunakutana kesho unalalamika, alafu niambia habari Yesu, nitamfuata huyo Yesu wako sasa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Anasema haja zako zijulikane na nani? Zijulikane na nani? Wewe unaona Mungu kwa Mungu kupeleka zile hoja kazi, unafikiri watu ndio wanazichukua zile hoja zako. Hamna kitu kama hicho. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena tumezingirwa. Jipige kifua chako mara tatu hapo, sema nimezingirwa. Yaani ni ishara ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Tukienda katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 tutaanzia mstari wa 24. Hebu mtu mmoja asome. Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 24. Unaweza ukaenda mpaka 28, lakini mimi naweza hata nisifike huko, lakini wewe unaweza ukaenda au ukapamaliza pote, maana ni pafupi tu. Hebu soma.
Basi kila asikiaye maneno yangu.
Tupe sauti kidogo. Mathayo ile sura ya 7. Shika maiki basi. Ile sura ya 7 na ule mstari wa 24.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke.
Tosha tu. Bwana Yesu sana. Yesu anasema kila anayesikia haya maneno, yaani unasikia maneno. Si unasikia au usikii?
Nasikia.
Bwana Yesu sana. Utafananishwa na mtu mwenye Hebu sema tena akili.
Akili.
Hebu sema tena akili.
Akili.
Sema tena akili.
Akili.
Ambaye amejenga nyumba yake kwenye nini?
Mwamba.
Na huyo mwamba ni nani?
Yesu.
Bwana Yesu sana. Alafu ukiendelea huko anakuambia kwamba hata mafuriko yalipokuja. Bwana Yesu sana. Sikwambia nimeona mafuriko. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo watu wenye akili ambao wamejenga nyumba yao kwenye mwamba, hayo mafuriko yakija, sema hayatanitikisa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yatakuja mafuriko ya sala, wewe hata kugusa. Yatakuja mafuriko ya magonjwa, wewe hata kugusa.
Nina.
Yatakuja mafuriko ya watoto, sijui tabia za ajabu, lakini nataka kukwambia hayo mafuriko kwako yatapita pembeni, kwa sababu umejenga nyumba yako kwenye mwamba.
mwamba.
Bwana Yesu sana. Ukishuka ule mstari unayefuatia pale, anasema kwamba mtu ndani mpumbavu, anasema amejenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mchanga. Hebu sema tena mchanga. Kwa hiyo mtu yote asiyokuwa na Mungu ni kwamba amewekeza mahali penye nini? Penye mchanga. Hebu sema tena penye mchanga. Kwa hiyo likija furiko la corona linakwenda naye. Likija furiko la sijui la tetemeko linakwenda naye. Likija furiko sijui la mvua linakwenda nini? Linakwenda naye. Kwa hiyo ili naye awe salama ni mpaka apate akili. Hebu sema tena akili. Hebu sema tena akili.
Akili.
Ya kujenga nyumba yake kwenye Mwamba imara.
mwamba.
Na huyo mwamba ni nani? Ni Yesu. Nataka nikwambie, ukijenga kwa Yesu wewe ulogeki. Ukijenga kwa Yesu wewe hamna filimasoni anaweza kukutikisha. Ukijenga nyumba kwenye mwamba hamna chuma lete anaweza kuchukua hela zako. Nataka nikwambie, jenga imani yako kwa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu unafanya mambo makubwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema hayumbi mtu kwa jina la Yesu Kristo.
Hayumbi mtu.
Sema nimeyasikia maneno ya Mungu. Sema napokea akili. Bwana Yesu sana. Mfano mmoja mzuri, mfano mmoja nini? Huyu kijana nimekuwa naye hapa, hajaipoteza simu hata siku moja. Hajaipoteza nini? Lakini tumeachana sijui mwaka mmoja, amepoteza simu 5. Simu ngapi?
Simu ngapi? Simu ngapi? Kwa sababu alijenga kwenye mchanga. Kwa hiyo mafuriko yakija ya kutapeliwa yanamsomba, yakija ya kusahau kwenye hizi yanamsomba, yakija yani anasombwa sombwa, yani unakuwa ni mtu wa hasara hasara. Unakuwa ni mtu wa nini? Amekuwa ni mtu. Tunaona kama huyu mama hapa amekuja nani ameshuhudia hata miezi 6, sidhani kama hata amefikisha nini, lakini kumbe alidhulumiwa kiwanja, alidhulumiwa nyumba, lakini alivyoenda kwenye madhabahu ya chemichemi ya maji ya uzima, maana iko connected na mwamba ulio imara. Nataka nikwambie mambo yakatikisika kule, yule baba akaomba msamaha, ameleta kila kitu. Bwana Yesu sana. Wewe kwa nini asitende? Kwa nini asifanye kitu kipya kwenye maisha yako? Hebu badilisha mtazamo wako. Badilisha nini? Badilisha nini? Unajua tumeingia mwaka mpya, lakini kama ukienda na ule mtazamo wa kizamani utakuwa unakamilisha ratiba kwamba ulivuka mwaka, umevuka nini? Lakini tunataka tuone kuna mambo ambayo yanafanya nini? Yanatokea. Mungu tunayemtumikia ni Mungu ameongezeka. Ni Mungu wa nini? Ni Mungu wa nini? Usitafute huruma za wanadamu. Mimi nakwambia usitafute huruma za nini? Tafuta kuhurumiwa na Mungu. Hiyo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Na mwaka huu unaona kabisa wale ambao wamejenga kwenye mwamba, nataka nikwambie kwamba ni zamu yao ya kupata heshima. Bwana Yesu sana. Mwingine labda alitegemea, sio alikuwa na mheshimiwa huko alikuwa anategemea, lakini nataka nikwambie wewe ambao umenani, nataka nikwambie kwamba yule mheshimiwa wakati wote anaweza akatumbuliwa, akafanya nini? Akafanya nini? Ukaingia kwenye huzuni kama wewe ndio umefukuzwa kazi. Tabu yote ya nini? Bwana Yesu sana. Unalia, yaani unalia kwa sababu nani? Mheshimiwa afanya nini? Afanya nini? Ndiye akatumaini kwako. Kuna mkuu wa mkoa mmoja alikuwa Morogoro. Aka nani alitumbuliwa na rais nani? Anaenda kuomba kwamba naomba uniongezee, kuna familia inanitegemea mimi. Kweli ndio hoja za kupeleka hizo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ina maana wewe pale haukwenda nini? Haukwenda kuchapa kazi, unaenda kuvuna nini? Ili kuna kwa sababu familia ifanye nini? Zile hoja yule Rais Magufuli hakuzisikiliza, akamweka pembeni. Akamweka nini? Akamweka nini? Pembeni. Bwana Yesu sana. Sasa leo tamani Mungu wa mbinguni, kwa sababu umesikia maneno, kajenge msingi wako kwenye mwamba imara. Ndio maana tumeona mama yetu hapa amepanda mbegu kwenye mwamba ni imara, na utaenda kuota. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Utaenda kufanya nini? Utaenda kuota. Tena huyu mama ni mtu mwema sana. Ni mtu nini? Siku ile nilikuwa nimesafiri, niko Mwanza. Sasa nasema kwa sababu kama leo sihubiri, ngoja nisitengeneze tu somo, nisitengeneze nini? Nisitengeneze somo. Basi nikawa niko kwenye gari kutoka Mwanza, ndio tunaingia maeneo ya Shinyanga kama mpaka nilikuwa napata kama kausingizi. Mama akanitumia message akasema, mchungaji, leo hatujapata ujumbe, hatujapata nini? Akasema kama niko jana safiri, akasema lakini angalia tu hata namna ya kutengeneza, namna ya kufanya nini? Bwana Yesu sana. Ni mtazamo mpana, mtazamo nini? Mtazamo nini? Kwa hiyo na mimi yani akani boost kitu, nikasema kumbe hapa nilikuwa nimetoka kidogo kwenye majukumu yangu. Nimetoka nini? Nimetoka nini? Kidogo akafuatia mwingine, akafuatia mwingine. Kwa hiyo pale pale niko kwenye gari nikaanza kutengeneza ujumbe, nikaanza kutengeneza nini? Ujumbe ukakamilika na somo likaendelea. Bwana Yesu sana. Sasa hao ni watu wazuri, ni watu wa nini? Ni watu wa nini? Unajua kuna watu wengine unakuta yeye amenyamaza, umekosea, yeye amenyamaza, umeenda vizuri, amenyamaza. Sasa hata wakati mwingine hujui kama uko sahihi, kama uko sahihi. Bwana Yesu sana. Hao wanatoka hapo anaenda anasemea pembeni. Anasemea nini? Anasemea nini? Sasa wewe ndio umejenga nyumba yako kwenye nini? Mchanga. Mwambie mafuriko yatakuacha. Bwana Yesu sana. Mafuriko hatakuacha. Atafanya nini? Hatakuacha. Juzi hapa tu maeneo fulani hapa kuna waizi waliingia mahali. Walifanya nini? Na waliingia mahali. Sasa waizi walipokuwa wameingia mahali, wakawa wamevunja nyumba kama tatu. Wengine wakachukua hela, wengine wakachukua nani, wakachukua nani, wakachukua vitu vingi vingi. Lakini wameingia kwa nyumba ya mtu mmoja ambaye anaitegemea madhabahu. Wakavunja pale, wameingia pale, wamevuruga kila mahali. Kila nini? Kila mahali.
Lakini hawakufanikiwa kuchukua chochote. Kuchukua nini? Kuchukua nini? Wamehangaika kwenye kabati, wamevunja drawer za kitanda, lakini palikuwa na alikuwa anataka kununua gari. Palikuwa na milioni 7 hivi ndio alikuwa anawekeza taratibu taratibu. Alikuwa ameziweka tu juu ya kabati pale. Hawakuziona.
Amina. Amen.
Hawakufanya nini? Hiyo ndio faida ya kujenga kwenye mwamba.
Amina.
Ndio faida ya kujenga kwenye nini?
Kwenye mwamba.
Ndio faida ya kujenga kwenye nini?
Kwenye mwamba.
Sema sitatikisika kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena sitatikisika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Tumemchagua Mungu. Wewe tembea kifua mbele mama. Tembea nini? Tembea nini? Tembea kifua mbele. Maana Mungu anaenda kufanya mambo makubwa ndani ya huu mwaka.
Amina.
Ndani ya nini?
Ya huu mwaka.
Lakini hatafanya mambo makubwa kwenye maisha yako kama utakuwa na mtazamo ule wa kizamani. Mtazamo nini?
Zamani.
Kuanzia leo usimlaumu mtu. Usimlaumu nini?
Mtu.
Ndio maana umepewa macho ya kwako, akili ya kwako. Hamna mtu atakayehukumiwa kule mbinguni kwa ajili ya mtu mwingine.
Kweli kabisa.
Kwa ajili ya nini?
Ya mtu mwingine.
Kwa ajili ya nini?
Ya mtu mwingine.
Kusema kwamba mimi hapa, yani asingekuwa yule baba mimi, yani Mungu ningekutumikia wewe. Ni kweli? Yaani sasa mimi ningehubiri injili huku na huku. Utaambiwa wewe mpumbavu, utaambiwa nini? Wekwa pembeni. Wekwa nini? Pembeni. Hebu tafakari. Fanya nini? Fanya nini? Tafakari. Tunaisoma hii Biblia. Maneno ya Mungu yana ahadi za kutosha.
Kweli kabisa.
Kwa nini yasilete mabadiliko kwenye maisha yetu? Kwa nini yasikubadilishe wewe? Kwa nini yasikupe hatua mpya? Bwana Yesu sana. Wengine mmeona hapa kuna yule mama alikuja hapa, mdomo mtu amemloga, mdomo umepinda kabisa, umefanya nini? Umefanya nini?
Umepinda.
Umepinda. Labda unaweza kama hebu mpunga ambao ulikuja hapa mdomo ulikuwa umepinda. Punga, punga mkono. Sio hapa anapunga mkono. Yaani mtu alikuwa kwenye kazi, mtu akamloga akafanya nini? Akamloga akaanguka hapo hapo, ameanguka hapo, mdomo umepinda hivi umepishana. Sijui hata nani alikuwa mama mmoja, sio alikuwa mama mashauri, ndo akambeba akamwambia nani twende. Ameleta hapa, tumemwita Mungu, mdomo umekaa sawa. Hata sasa ukiangalia hapa huwezi kujua kama mdomo ulipinda au hukupinda.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu sana. Tunaishi kwenye ulimwengu, kuna mambo mengine unaweza kukutana na lile tetemeko leo, lakini utakutana na tetemeko la kichawi. Kila kitu chako kinavunjika, kila kitu chako kinafanya nini? Mwingine unaweza kukutana tu na tetemeko, kila unapoweka kitu vitu vyako vinafanya nini? Ushiki kitu, ushiki nini? Hebu sema kuanzia leo, kila aina ya dhuruba ambayo imeandaliwa mwaka huu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, sema isambaratike kwa jina la Yesu. Sema isambaratike kwa jina la Yesu. Na siogopi kwa jina la Yesu. Na watoto watasoma, wataenda shule, wataenda shule. Sema nakataa uoga, maana mimi nimejenga kwenye mwamba imara. Sema sitatikisika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Umeona bwana, umefikisha mwaka eh? Haijazidi kama ni mwaka kama na miezi miezi kidogo. Bwana Yesu sana. Hakuja hapo alikuwa amepungua, yani hata kuongea na mtu ilikuwa shida. Kwa nini? Ilikuwa shida maana unajua nani huo ukawa na changamoto alafu ukawa unadaiwa, asia inatesa, unaweza hata ukama nani, alafu ni bora hata nani usiwe na familia, usiwe na nini. Maana wale wanaokudai wanajua mahali pa kukukuta. Lakini ukiwa mwenyewe mwenyewe unaweza ukaanza kuingia hata saa 8 hata saa ngapi kule. Lakini sasa una familia, unafanya nini? Inabidi uingie mapema. Lakini Mungu wa mbinguni ameleta heshima. Hata saizi kule kwenye familia yake anaheshimiwa sasa. Anafanya nini? Bwana Yesu sana. Lakini nani amefanya hayo? Ni Yesu. Kwa sababu amekubali kutembea na huyu Yesu, amekubali kumpa Yesu moyo wake. Nataka nikwambie kwamba Yesu ukimpa moyo wake, naye anakupa moyo wake. Nataka nikwambie kwamba lazima ustawi kwa jina la Yesu Kristo. Lazima hatua zako ziende mbele kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba kama amesema kwamba atakayesikia maneno atafananishwa na mtu mwenye akili, wewe leo ukawe ni mtu mwenye akili kwa jina la Yesu Kristo. Ukafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na ukifuatilia sana kwamba watu wengi waliofanikiwa ni watu waliokuwa na utulivu. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Sio umekaa kwenye AC wewe unataka watu wote wakusikilize wewe. Ni ngumu sana kufanikiwa. Ni ngumu sana kufanikiwa. Maana utachukua mawazo ya wenzako, utachukua nini?
Utachukua nini? Utachukua nini? Yaani wewe unaamini kwamba wewe ndio uko, yani uko nani, uko vizuri, yani kile unachokisema ndio uko sawa. Uko nini? Uko nini? Ukienda umeshuka kwenye Yesu umekutana na wale watu wawili watatu, wewe ndio unaongea tu. Wewe ukienda wewe ndio unaongea tu. Ni ngumu sana kufanikiwa. Bwana Yesu sana. Ili kusudi tufanikiwe, jifunze kunyamaza, kuwa na utulivu. Kuwa na nini? Kuwa na nini? Ujue unaongea nini na unaongea na nani na unaongea kwa wakati gani. Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Itakusaidia kufanya nini? Hata wakati mwingine unaweza ukaongea uongo, kumbe kuna mtu anataka kukusaidia, lakini unaongea unasema, mimi bwana niko hivi, bwana mimi sina kazi, sina nini, kumbe hata kazi huna. Hata kazi. Jifunze kusema. Pigia makofi. Jifunze kusema. Jifunze kusema. Jifunze kusema ukweli. Tukienda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18, Yesu anasema, nakuambia wewe Petro, juu ya mwamba nalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatakutikisa. Analijenga nini? Anajenga nini? Malango ya kuzimu hayatafanya nini? Leo tu watu mtikiswa na malango ya kuzimu. Lakini akati Yesu amekufanya kuwa Mathayo kwanza. Hebu soma. Mstari wa 18. Mathayo.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalokuwa umelifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amina. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe unajifunguliaga mabaya tu. Mgeukie tena muulize, wewe unajifunguliaga tu mabaya? Maana Yesu anakuambia wewe Godfrey. Siweke Petro, Petro alishamaliza kazi. Hebu sema ananiambia mimi, taja jina lako. Sema anamwambia Godfrey. Unaona watu hujiamini, hata sema yako inakuwa ya wasiwasi. Hebu ambao hawana wasiwasi kabisa sema anamwambia Godfrey, juu ya mwamba huu analijenga kanisa lake, malango ya kuzimu hayatakushinda. Atatupa funguo. Atatupa funguo. Lolote atakaolifunga hapa duniani mpaka mbinguni limefungwa. Nitakaolifungua hapa duniani mpaka mbinguni limefunguliwa. Wangapi wanaamini kwamba wamepewa funguo? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mwambie kulia isaidii, kulalamika isaidii, kusikitika isaidii. Kwa hiyo inatakiwa wewe una ufunguo, inatakiwa ufungue au ufunge. Wewe mwenyewe ujichague mwenyewe. Kwa hiyo ukasema kuanzia leo nafunga mauti, ndio imefungwa kweli. Ukasema kuanzia leo nafunga magonjwa, ndio yamefungwa kweli. Ukasema kuanzia leo nafunga hasara, ndio imefungwa kweli, kwa sababu uko connected na mwamba ulio imara ambao hutikisiki. Alafu ndio umekupa funguo. Bwana Yesu sana. Tuachane na habari ya kulalamika, tuachane na habari ya kukata tamaa. Kukata tamaa haikusaidii. Unaweza ukashangaa unakata tamaa, alafu Mungu anakupa neema, unaishi miaka 100. Unaishi miaka mingapi? Miaka mingapi? Kwa hiyo miaka 100 yote unasotea tu, wewe ni hospitalini kidogo, ule kwa tabu, sijui wala kichwa kimekuma, ile hebu sema leo nafunga kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema leo nafunga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafunga kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukafunga hata wateja wale wababaishaji. Kwa nini? Unakuta mteja anakuja anachukua mzigo akiondoka hapo mpaka anakutia stress kwanza ndio unapata hela. Unafanya nini? Unasema kuanzia leo wateja wa namna hii kwa jina la Yesu ninawafunga wasikanyage hapa, na ninafungua wateja wa keshi waje kona zote kwa jina la Yesu. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nimekutumainia wewe, sitatikisika kwa jambo lolote. Ninafungua mema Kwenye maisha yangu, hayo mema yaje, hayo mema yaje, hayo mema yaje, hizo baraka zije. Sema nafungua kaskazini, kusini, mashariki, ninafungua kwa damu ya Yesu. Sema kuzimu lazima iachie, sema anga lazima iachie, sema mbingu achia, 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 sema achia, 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 sema achia, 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 sema nafungua, sema nafungua, sema nafungua, sema nafungua, nafungua ule mtaji, nafungua yule baba aliahidi ile hela, ninafungua haraka, alete haraka kwa jina la Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu, ninafungua hizo baraka ambazo zimefichwa mahali pasiri, mahali sipopajua. Wewe umeniahidi utanipa, utanipa. Sema leo nazifungua hizo za kaskazini, hizo za mashariki. Sema nafungua, sema leo nafungua kwa damu ya Yesu, sema nazifungua kwa damu ya Yesu. Sema baraka zangu njoo haraka, sema njoo haraka, sema njoo haraka, sema njoo haraka, sema njoo haraka. Sema natamka kuanzia sasa, mbingu itikisike kwa jina la Yesu. Sema natamka kuanzia sasa, hiyo milango iliyokuwa imezuiliwa zuiliwa, sema leta haraka. Ndio tunasema leta haraka. Sema leta, leta, leta. Sema leta, leta, leta. Sema mwaka huu yale malengo niliyoyaweka yatatimia na nitaongeza na nyongeza juu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Sema Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Mungu ananiambia nikwambie hautatikisika mwaka huu. Hautatikisika kiuchumi, kiroho, kifamilia, hautatikisika kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa mbinguni akafanye kitu kipya kwenye maisha yako. Akakuinue, usifananishwe na wengine kwa jina la Yesu Kristo. Walikuchelewesha, lakini sema sitachelewa tena. Sema sitazuilika tena. Sema tena sitazuilika tena. Bwana Yesu sana. Faida ya kujenga kwenye nani, kwenye mwamba, kwenye mwamba. Uliona kuna mahali fulani, uliona nyumba nyingi sana zilisombwa. Zilifanya nini? Zilifanya nini? Zilisombwa. Lakini mtu mmoja akapona. Akafanya nini? Akafanya nini? Alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo watu wote wakamgeuka wakasema ni mchawi. Wakasema na? Wakasema ni? Wakasema ni mchawi. Lakini kumbe alijenga nyumba, alijua hii siri. Hebu sema hii siri. Hebu sema tena hii siri. Biashara yako ukiijenga kwenye mwamba imara, wengine biashara zitapigwa, lakini hapo itakuwa iko salama. Bwana Yesu sana. Jifunze sana biashara yako iwe connected na madhabahu iliyokuwa na uhai. Itakuwa faida kubwa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Kwa sababu shetani anachopambana, apambani tu na wewe hivi hivi, anapambana, yani ni nguvu ya madhabahu inapambanishwa kwa kupitia na sadaka, kupitia na nini? Sasa wanakukuta wewe hauko connected, hauko nini? Kitu gani kinachotokea? Ndio maana unashangaa magonjwa yanaingia, unashangaa hiki kinaingia, unaona hiki kinaingia. Na mwanzo wa mwaka ni kama lango. Hebu sema tena ni lango. Hebu sema tena ni lango. Kwa hiyo linaweza likapitisha vitu vizuri kwenye maisha ya mtu au linaweza likapitisha vitu vibaya. Sasa nadhani huko kwenye mambo yale ya kufunga kule ndio tutaanzia hapo. Tutaanzia nini? Linaweza likapitisha vitu vibaya au vitu vizuri. Sasa ili vipite hivyo vizuri ni inatakiwa patikane mtu mwenye ufahamu ya kuviruhusu. Yaani wewe unaweza ukaruhusu mabaya au ukaruhusu. Bwana Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu, nipe ufahamu wa kutembea na wewe. Nipe ufahamu wa kukueleza haja zangu, ya kukueleza wewe. Biashara yangu naiweka mikononi mwako. Ninaiweka mikononi mwako. Maisha yangu naiweka mikononi mwako. Nipe kustawi. Nipe kustawi katikati ya maadui zangu wote. Ndio tena.
Nipe kustawi katikati ya maadui zangu wote.
Bwana Yesu sana. Sifa ya mwamba ni mgumu. Unakuwa nini? Na sifa ya mlima ni kitu kikubwa. Ni kitu nini?
Kikubwa.
Hata maji yenyewe unakuta yanaupisha nini? Yanapisha nini? Bwana Yesu sana. Kwani si wakati kuna wakati hapa si mwaka jana hapa mvua ilimong'onyoa nani? Hapa nani watu mpaka nyumba zikaanguka sana hapa Meru. Kwani uliona ule Meru ule uliona umesambaratika? Eh? Kwa nini haukusambaratika?
Kwa hiyo unapokuwa connected na Mungu unakuwa kama mlima. Unakuwa kama nini? Unakuwa kama nini? Watu wakija kukuloga wakipima hilo ni mlima, maana walitaka waje wakuchukue kabisa. Wanaanza kujiuliza huu mlima Meru tunaubebaje? Yaani ulogeki kiurahisi. Ulogeki nini? Ulogeki nini? Yaani sasa labda unasema bwana niende nikamloge Godfrey, unamwezea wapi? Bwana Yesu sana. Sema na wewe wananiwezea wapi? Mbona unaogopa eh? Sema waniwezi. Watatuma hiyo mauti, alafu unaichukua ile mauti, unaifinyanga finyanga vizuri, alafu unairudisha.
Kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu sana. Hebu sema ninaichukua hiyo mauti walioituma. Sema naitengeneza vizuri ili ikae kwenye mkono wangu vizuri. Wewe baba, wewe mama, chukua hiyo mauti yako. Sema nakurushia kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu halazwi mtu hapa. Mwaka huu halazwi mtu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Utaenda hospitalini kutembea, labda mwenyewe unasema ngoja niangalie afya yangu, labda mafuta yamezidi au yamepungua. Tenda wewe mwenyewe. Lakini si watu wa kuchukua na bajaji, si watu wa kuchukua na gari. Nimefunga hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo kesi yake nimeihukumu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakaye lazwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayepoteza mtoto, hakuna atakayepoteza maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Tumeifunga hiyo mauti, itakuwa ina nguvu kwako kwa jina la Yesu. Tumeivunja vunja. Neno la Bwana linasema, ewe mauti, uwapi kushinda kwako? Tunakutamkia kwa jina la Yesu, utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Hawa watu Mungu wa mbinguni atawapigania, atawatetea kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo mauti fire. Sema hiyo mauti fire. Sema magonjwa bye bye. Sema hasara bye bye. Sema mateso bye bye. Sema kula kwa shida bye bye. Sema maskini bye bye. Sema mateso bye bye. Sema laana bye bye. Sema mateso bye bye. Maana Bwana amelijenga kanisa lake. Sema injili mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Sema injili mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Sema wanaokoka kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu kwa makofi. Sema wanaokoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema na mwaka huu unazaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema zaidi matunda yakapate kukaa, alafu kisha muombe lolote kwa jina la Yesu Kristo. Nikakwambia nenda kalete watu watano tu. Watu ngapi? Alafu tukutamkie chochote unachotaka na kitokea haraka sana kwa jina la Yesu Kristo. Sawa sawa na neno la Bwana, maana neno la Bwana linasema zaidi matunda, zaidi nini? Zaidi matunda, yale matunda yapate kukaa, alafu kisha muombe lolote kwa jina la Yesu. Natamka na ukazae matunda kwa jina la Yesu Kristo na ukafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimeondoa kila aina ya vizuizi na kila aina ya vikwazo. Sema vitoke kwa jina la Yesu, vitoke haraka. Vitoke haraka kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka za Mungu zikamiminike na mwaka ukawe wa kwake kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Kazae matunda, kazae nini? Kazae nini? Sema naenda kuzaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Sema na injili inakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema na hatua zangu zinakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Using'ang'ane na kabiashara kamoja, ukiona kana kusumbua sumbua kwa sababu wewe umebarikiwa, una buni kengine na buni nini? Sio unakaa tu unalia eti kwa ajili ya biashara, unalia kwa ajili nini? Unalia kwa nini? Wakati neno la Mungu linasema wakifunga mlango, kuna mlango mwingine unafanya nini?
Wafunguliwa, unafunguliwa.
Unafanya nini? Anasema hivi wakiwafukuza Yuda, mwelekeo wapi? Mwelekeo wapi? Mfano mtu unaweza kuwa na biashara hata tano. Kuna biashara ngapi? Ukawa na biashara nini ngapi? Tano. Huko hapa hapa mjini lakini una mashamba mahali umelima. Una mashamba nini? Huko hapa hapa mjini kuna kuku mahali umefuga. Kuna kuku mahali umefanya nini? Sasa shida yako ukishaokoka unafikiri tu kwamba mambo yanaenda tu kule rahisi. Acha ujinga, acha nini? Acha nini? Wekeza, fanya nini? Wote hapo simetoka vijijini, si kuna mashamba kule, kuna nini? Tupa hata kuku kule, weka hata mbuzi, weka nini? Mbuzi hawashuki samani, wanapanda bei kila siku. Wanapanda bei nini? Wanapanda bei nini? Kwa hiyo tunapomuomba maombi haya yanatupa mwangaza, yanatupa ufahamu, yanatupa nini? Yanatupa nini?
Yanatupa nini? Sio unaomba tu unasema tu Mungu Mungu, alafu unafikiria tu kwamba vitu vitaanguka. Hapana, hatuendi hivyo. Hatuendi nini? Hatuendi nini? Ule wakati wa mano ulipita. Wakati wa mano ulifanya nini? Huu mwaka nataka nikwambie kwamba naye akili yako itanuke, ifanye nini? Ifanye nini?
Tanuke.
Ukipiga biashara ya nyanya utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Zao zako zitaoza, lakini zako zitakuwa ziko salama. Kwa sababu gani? Uko na Yesu atakupa akili. Anasema atakufundisha, anasema kwamba ni Mungu akufundishaye upate faida. Kwa hiyo Mungu amesema ni Mungu anayekufundisha upate nini? Faida. Ninaamuru mwaka huu ukapate faida kwa damu ya Yesu Kristo. Zisiwepo dawa zako za aina yote zitakayo expire kwa jina la Yesu Kristo. Natamka zikapate wateja kona zote kwa jina la Yesu Kristo. Kabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akufungulie mlango kwa jina la Yesu Kristo. Leo ukaona biashara ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Tuna Mungu ambaye anaweza, tuna Mungu ambaye anafanya nini? Tuna Mungu ambaye anafanya nini? Hebu jidai Mungu wako kidogo. Luka juu hapo, sema nina baba wangu asiyoshindwa. Sema nina baba yangu asiyoshindwa. Shika kichwa chako, sema leo napokea akili na maarifa.
Pokea akili na maarifa.
Sema akili njoo.
Akili njoo.
Sema ufahamu njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kaa, kaa. Bwana Yesu sana. Tukawe wabunifu. Tukawe nini? Tukawe nini? Tukawe nini? Hebu sema tena wabunifu. Hebu sema tena ubunifu. Na Mungu akafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Jambo jipya kwenye jambo jipya kwenye nini? Hebu sema tena ubunifu. Ubunifu. Hebu sema tena ubunifu. Hebu sema tena ubunifu. Una friji kule nyumbani, una friji nini? Tuna hapo kuna kajoto joto hapa. Tengeneza hata nani zile barafu kwa watoto. Yesu sana. Unafanya nini? Utasema nani utaumiza vifua. Haya, bakia tuweza kwa tuendelea kuwauzia watoto. Maana shida ya shetani, yaani anakukimbilia ni kuona kama wewe ni mtu nani kweli kweli. Ndio shida nani? Ndio shida nani? Shetani. Sasa hizi pale shule zinafunguliwa, shule zinafanya nini? Nenda pale ka survey tu pale kwamba pana upungufu wa aina gani pale shuleni. Bwana Yesu sana. Au na watoto kule nyumbani, fanya research tu kwamba wana mahitaji ya namna gani. Bwana Yesu sana. Kama ni wanasema sijui visheti, sijui kashata na nini na nini, unakuwa mbunifu. Unakuwa nini? Wewe unatoa shilingi 10 10 pale juu unapunguza. Watoto wote shule nzima wanakuangukia pale. Sasa mpaka watu waje wagundue hicho kitu, wewe tayari umeshahamia, umeenda kwenye teknolojia nyingine tena. Bwana Yesu sana. Tukawe wabunifu wa kina mama, tukawe nini? Tukawe nini? Tukawe wabunifu. Kama ni popcorn hizi tengeneza. Angalau wengine sijui anauza 50, wewe fanya 40. Au unaambia ukinunua mbili, ukinunua nini, unamwambia ukinunua mbili, moja unapata nyongeza. Wale watoto wote wanaenda kutangaza, wanasema mama popcorn, mama popcorn, unakuwa na jina na wewe. Bwana Yesu sana. Mimi nataka hapa watu tufanikiwe wote, tuwe na hela, tuwe na nini? Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yako. Kwa unapokuwa kwenye mwamba ule imara, nataka nikwambie unapojishughulisha, Mungu wa mbinguni analeta mapato na kuongeza kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitakuwa mbunifu. Sema napokea akili ya ubunifu kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi. Sema napokea akili ya ubunifu kwa jina la Yesu Kristo. Sema huu mwaka sitakuwa zezeta mimi. Sema huu mwaka sitakuwa zuzu. Sema naamka. Sema naamka. Sema naamka. Sema naamka. Sema naamka. Sema napokea ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Sasa wanakaanga hata karanga, wanakaanga nini? Wanazimenya zile, wanamenya, wanazitoa zile maganda, wanatoa nini? Wanatoa nini? Unajua kwa Mtanzania huwa anapenda sana nipunguzie. Napenda sana nifanye nini? Hiyo ndio tuna shida yetu. Yaani kila kitu tunataka nifanye nini? Nipunguzie. Mtu anauza mayai unaweza kumwambia hata unaweza nikaonja. Yaani nataka yai zima kuonjesha. Tume nini? Tuna shida hiyo. Tunafanya nini? Tuna shida hiyo. Sasa wewe angalia, wewe tafuta namna ambapo unaweza ukaadjust kidogo kwa nini? Ukauzia bei ya chini, ukauzia bei ya nini? Lakini ukapata wateja wengi. Jambo la msingi pale ni kukuza kwanza ile brand yako. Bwana Yesu sana. Ni kukuza nini?
Brandi.
Bwana Yesu sana. Tuwe wabunifu, sema tena tuwe wabunifu. Kila mmoja hapa usiende kuigaiga sana sana. Nataka nikwambie kila mmoja hapa tulipo kuna uwezo ambao Mungu amekupa.
Unaweza mbona nini?
Mungu amenipa.
Mungu amefanya nini?
Kanipa.
Tumia huo uwezo. Wengine uwezo wao ni kupika, wengine uwezo wao ni biashara, ni nini? Ni biashara. Wengine uwezo wao ni ualimu, ni nini? Unaweza tu hapo mtaani ukakusanya wale watoto pale, piga chekechea pale, piga nini? Unampiga kila mzazi 10,000 10,000. Unasema mimi sina taaluma. Wewe unashindwa hata ile tu, hiyo unashindwa. Bwana Yesu sana. Kama sio ya kwako itakusumbua, lakini ambaye ni ya kwake ni rahisi sana.
Kabisa.
Unajua shida yetu mpaka tuna mambo yanakuwa wakati mwingine yanakuwa magumu, tunachomekea vitu ambavyo sio vya kwetu. Bwana Yesu sana. Yaani kuna watu ambao Mungu yani hapa ameuleta tu, yani ni wafundi wa kulea watoto. Mtoto mdogo hata siku moja huwezi kumkuta amechafuka. Huwezi kumkuta afanya nini? Yaani ni automatic, yani ni fundi tu, yani kufanya nini? Lakini unakuta mtu mwingine amepata watoto lakini sio fundi wa kufanya nini? Unakuta mtoto matope mpaka usoni. Elewa pale. Amenielewa vizuri, amenielewa vizuri. Wewe uwezo wako uko sehemu gani? Hebu muulize mwenzako, wewe uwezo wako uko sehemu gani? Tukatoka hapa tukachakalike, tukafanya nini? Tukafanya nini? Tukafanya nini? Tukafanye kazi. Hebu sema hata tukafanye kazi.
Tukafanye kazi.
Rudia tena.
Tukafanye kazi.
Rudia tena.
Tukafanye kazi.
Na hiyo kazi ambayo unaenda kuifanya, Mungu ameniambia kabisa kwamba haitapigwa na kitu chochote, lazima italeta matokeo chanya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mungu akupe akili na ufahamu. Akupe akili na nini?
Ufahamu.
Sio kuna joto na mleo unaenda kununua mablanketi unaanza kuzungusha mtaani. Utaanza kusema Mungu na nini na nini, lakini kumbe ni shida tu kwenye jambo la nini? Umeshindwa kwenda na majira nini? Bwana Yesu sana. Na katika joto kamechangamka namna hiyo, biashara ya matunda ya baridi inakwenda, inafanya nini? Inafanya nini? Lakini usiende kuzungusha uji. Bwana Yesu sana. Nataka kila mmoja hapa tuwe na hela, tuwe na nini? Tuwe na nini? Na ukishakuwa na hela una heshima. Hata mtu ukianza kumwelezea habari njema za Yesu, za nini? Akajua hata sio na nani mwambia, basi njoo tukae kwanza hapa tule. Tule. Kwa hiyo unaambia agiza tu unachokitaka. Agiza unachofanya. Ameagiza pale unachokitaka, basi unaanza kumwelezea uzuri wa Mungu. Pale pale hotelini anakuambia niongoze sala ya toba. Kama Yesu ndio yuko namna hii. Bwana Yesu sana. Lakini sio unamhubiria mtu injili alafu unataka kununulia chakula. Utamhubiria injili ya uongo. Bwana Yesu sana. Utaanza sasa Bwana Yesu lakini anaweza. Sasa mtu anaanza, yani anaanza kukuonea kwanza huruma. Anaanza kukuonea kwanza nini? Anaanza kufanya nini? Kwa hiyo tuhubiri injili tuko vizuri mfukoni mpaka na rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi, sema naenda kupata hela na naenda kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Sema naenda kuwa mbunifu kwa jina la Yesu Kristo. Sitapiga tu makelele, nitajifunza hata kwa wengine wanayefanya vizuri na mimi nitafanya vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope kujifunza kwa mtu aliyofanikiwa, na wewe utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona na rafiki ambao hawajafanikiwa, waweke pembeni mwaka huu, tafuta wengine waliofanikiwa. Bwana Yesu sana. Kila siku mkikutana mnaanza kulalamika, kila siku mkikutana mnaanza kulalamika, mtafanya maendeleo gani? Muweke pembeni, muweke nini? Pembeni, muweke pembeni. Angalia mtu aliyofanya nini, aliyofanikiwa, ili naye unyonyee kwake, alafu naye ukafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mwaka huu ni mzuri sana kwa watu waliokuwa na Mungu. Lakini mwaka huu tutawapoteza mpaka marais wengine watakufa. Wengine watafanya nini? Wengine watafanya nini? Kwa hiyo tuna haja ya kuombea hata marais. Bwana Yesu sana. Tuna haja ya kufanya nini? Tuna haja ya kufanya nini? Tuna haja ya kuombea lakini kwa mwaka huu utaona kuna marais wengine watakufa, kuna nchi zingine zitapigana. Lakini zinapigana nini? Wanasema mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo uchumi, yaani kuna vita sasa ambayo inaendelea katika ulimwengu ya uchumi. Sasa mtu anaona hapa Tanzania kuna kitu anakitaka, lakini akitaka kukichukua kwa hiari inakuwa ngumu. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Anaweza kanunua watu wachache, akanunua nini? Wanakula mkate, wanakula nini? Wanakula mkate. Alafu nyie wengine ambao mko pale mnashangaa ile rasilimali inaondoka, inaondoka, mnaambia tuvumilieni nani? Mnaambia tuvumilieni, mtaletewa msaada, mtaletewa nini? Sasa na nyinyi mnaanza kusema hivi, mbona sasa keki, mbona sisi hatufaidi? Inaanza kuleta shida.
Inaanza kuleta nini? Inaanza kuleta nini? Inaanza kuleta nini?
Shida.
Kila mmoja anataka kuambia simama kwa miguu yako. Mungu anakwenda kukuinua. Usi nani, acha habari ya kuogopa. Habari ya kufanya nini? Habari ya kufanya nini? Nataka nikwambie kwamba nani, nenda kajaribu. Nataka nikwambie kwamba ukiona mtu yote amefanya mambo makubwa usifikiri kwamba uoga ukuwepo. Ulikuwepo ila alikushinda. Unasema huyu bwana ni jasiri kweli. Yaani nataka nikwambie sio kwamba uoga haupo. Haupo. Lakini ana nani tu, yani anapambana ule uoga anaushinda, anafanya nini? Anafanya nini? Ukasikia mtu amepigana na mtu fulani alimshinda. Sio kwamba kitu kinachoitwa uoga akakuwepo. Kalikuwepo ila alijitia nguvu. Alijitia nini? Alijitia nini? Kwa hiyo shetani atakuogopesha kuanza biashara kubwa. Shetani atakuogopesha kuanza jambo, lakini sema mwaka huu huo ujinga ulikuwa ni 2022, lakini 23 sema na mimi ninaanza kwa jina la Yesu Kristo. Kwani wale wanaenda Dubai wenyewe ni wakina nani? Wale wanaenda Kenya hapo kuchukua nani wewe ni wakina nani? Wale wanaenda sijui China kwani ni wakina nani? Na nini na sisi kwa nini tushindwe? Sema na mimi naweza kwa jina la Yesu Kristo. Sema wao wana macho mawili, sema wana masikio mawili, sema na mimi ninayo. Wana mikono miwili, sema na mimi ninayo. Wana miguu, na mimi ninayo. Wana utumbo, sema ninao na mimi. Sema siogopi na kwenda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na mambo yote unayoanza, nataka nikwambie kwamba watu wanaweza wasikuelewe. Leo usitafute sana watu wakuelewe. Tafuta sana kuelewa kwamba wewe unafanya kile kitu unachokifanya kina tija gani kwako. Hilo ndio jambo la umezaa watoto. Kuna watu wakati umepata mimba hawakukuelewa. Hawakufanya nini? Huyu mtoto anakusaidia au hakusaidii?
Ananisaidia.
Bwana Yesu sana. Sasa ukasikiliza watu. Kwa hiyo kwa watu siku zote hawanaga jema, hawanaga nini? Hawanaga nini? Hawanaga nini? Wewe mwenyewe unayejua kwamba hiki kitu kimetokea kwa sababu gani, basi ng'ang'ana nacho mpaka kitokee. Kama kina manufaa leo, weka akiba, weka akiba, ipo siku kitakuwa na manufaa kwenye maisha yako. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na huu mwaka kuna mapinduzi yanaweza kufanya. Watu waliodharauliwa wanaenda kufanya mambo makubwa. Kuna neema Mungu ambaye inaenda kuachiliwa ya ajabu. Maana tuko nyakati za mwisho. Kwa hiyo na ni Mungu anaandaa jeshi lake ambalo litaupindua ufalme wa kishetani na utagaragazwa chini kwa jina la Yesu Kristo. Na injili itaendelea mbele na watu wataenda kufunguliwa kwa namna ya ajabu sana. Nataka nikwambie usiogope, hata kama mtu ni kilema, wewe sema tumweke mkono pale, sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukijua na nguvu ya madhabahu iko pamoja na wewe, sema watafufuka na watapona kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kinachoponya ni Mungu ndo anafanya nini? Ndio maana anafanya nini? Wewe sema asipopona yeye ndo ana matatizo, wewe una matatizo, wewe una nini? Wewe una nini? Si neno Mungu anasema imani yako ndio imekuponya, imekuponya, imefanya nini? Imefanya nini? Kwa hiyo hata kama mtu amekufa, wewe ombea tu, asipofufuka yeye mwenyewe tu alikuwa amechoka kwenye ulimwengu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini ukiona amefufuka, hata yeye mwenyewe alikuwa hataki kufa, alikuwa bado ana majukumu ya kuyafanya. Hebu sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo siogopi. Sema kuanzia leo siogopi. Sema siogopi. Maana Bwana katika juu ya mwamba amelijenga kanisa lake. Sema nitakuwa imara kwa jina la Yesu. Sema malango ya kuzimu. Sema fire. Sema hayo malango ya kuzimu yaliyoharibu biashara, yaliyoharibu ndoa, yaliyoharibu uchumi wangu, sema nayaangamiza. Sema fire kwa jina la Yesu. Sema 2023 malango ya kuzimu, sema hamtanisimamia. Sema tena hamtanisimamia. Sema hamtanisimamia. Sema hamtanisimamia. Sema achia kila kitu changu. Sema navamia kuzimu, ninaangamiza kwa jina la Yesu. Achia lile wazo langu la biashara, achia ile biashara yangu, achia wale wateja wangu, changamka, achia wale wateja wangu, achia ile akili yangu ya maarifa, achia ile matendo makubwa ya Mungu, achia haraka kwa damu ya Yesu, achia lile shamba, achia lile gari, achia ile mifugo, achia ile biashara, achia ile wazo la biashara, achia haraka kwa jina la Yesu, achia elimu ya yule mtoto, achia kwa jina la Yesu. Walisema hata uwezo wa kusoma, natamka hiyo elimu yake inaachiliwa, anasoma, atafaulu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema inatokea kwa jina la Yesu.
Inatokea kwa jina la Yesu. Sema inatokea kwa jina la Yesu. Sema Yesu ni mwamba imara. Sema kuanzia leo afya yangu haitatikisika. Sema ndoa haitatikisika. Sema watoto hawatatikisika. Sema biashara yangu, sema inakuja. Sema njoo kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akupe macho. Akupe nini? Akupe nini? Akupe macho. Bwana Yesu sana. Makuka alikuwepo hapa, alikuwa nini? Alikuwepo hapa. Na watu walikuwa na mahitaji. Walikuwa nani? Walikuwa wanahitaji. Lakini walikuwa wanaangalia tu, wanaangalia. Akajitokeza mtu mwenye macho. Beba, ondoka naye. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Akupe nini? Akupe nini?
Macho. Basi kwa sababu hakuna
Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, akupe nini? Sema Makuka hapa alikuwepo au hakuwepo? Alikuwepo. Wewe hujaomba hilo taji au uliomba?
Sijaomba.
Wako waliomba, waleomba. Wako waliofanya nini? Anaomba Mungu nipe
Mke.
Nipe Mungu. Wanaomba. Lakini Mungu ameshajibu. Unafanya nini? Lakini akawa anazunguka tu muujiza hivi.
Lakini uoni. Makuka akakwapua.
Anazunguka nini? Akatoka mtu Mwanza. Akaangalia kwa jicho la lori, akaangalia kwa jicho. Kwa jicho la nini?
Akamkwapua Makuka.
Anasema, si mbona kama kuna nani? Ndio ile Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja alipita akakuta watu wanachezea nani?
Lulu, lulu.
Lulu, wanachezea lulu. Akakuta watu wanachezea lulu. Akasema hivi, akarudi haraka akauza vile vitu vyake kule haraka. Akaenda akainunua ile lulu. Akachukua kwa nini?
Akaondoka nayo.
Akafanya nini?
Akaondoka nayo.
Sasa amebeba au hajabeba? Kwani kuna mlango tena kumpata Makuka jamani?
Hamna.
Pigeni Mungu makofi. Sema napokea macho kwa jina la Yesu. Sema napokea macho kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba biashara na tayari mlango wa biashara umefunguka, lakini macho ya kuona ule mlango yakawa hamna tena. Ukawa unaendelea kufanya nini?
Kuangalia.
Kuzunguka, kuna nini? Kuna mlango unaangalia, lakini kumbe sio. Hebu sema tena macho. Shika macho yako, sema macho yangu yafunguke. Yesu alisema wana macho lakini hawaoni. Sema hii 2023. Sema masikio yangu na macho yangu yatafanya kazi kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema macho yangu yanafunguka na ione fursa kwa jina la Yesu. Naona kuvuka kwa jina la Yesu. Naona kuvuka kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako bahari ya Shamu imeshapasuka. Sema hiyo njia hiyo hiyo hiyo. Hiyo njia hiyo hiyo hiyo. Mwaka huu hiyo njia. Hiyo njia ya kwenda China. Hiyo njia ya kwenda Uturuki. Hiyo njia ya kwenda kwenye mataifa aina mbalimbali. Sema najiunganisha nao na wafanya biashara wakubwa. Sema najiunganisha nao na watu wenye ufahamu. Sema najiunganisha nao na watu wenye mtazamo mpana. Sema kuanzia leo nakataa sifuri. Sema tena naikataa hiyo sifuri kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ninayemtumikia namuona hapa anataka kukufanyia. Kuna mtu anataka kwenda kumfanyia jambo. Akili yako ifunguke, mtazamo wako ufunguke ili Mungu akafanye jambo kwenye maisha yako. Sema akili inafunguka, sema akili inafunguka, sema akili inafunguka kwa damu ya Yesu Kristo. Sio unashangilia kama wengine tu mwaka mpya na mambo mapya vile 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 vile. Tuache ujinga. Bwana Yesu sana. Tukiulizana mwaka uliopita umefanya nini? Uwe na kitu cha kufanya nini? Ni cha kusema. Bwana Yesu sana. Tulikuwa hatuna uwanja wa kanisa, tulikuwa tunapanga, tuna uwanja wa kanisa sasa. Tuna uwanja wa nini? Ndio Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo katika hitaji ambalo lilikuwa la nani, ambalo lilikuwa nani, lilikuwa kipaumbele, na hili lilikuwa nani kipaumbele. Bwana Yesu sana. Tulikuwa na amplifier tu hapa, tumeongeza na booster, tumeongeza na nini? Ndio Mungu ambaye tunafanya nini? Tunamtumikia. Watoto wetu wamesoma, wamefanya nini?
Wamesoma.
Na muda unaisha hatudaiwi.
Amen.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tumtumikie huyu Mungu ambaye anafanya mambo makubwa. Bwana Yesu sana. Tumesikia mmoja hapa anasema alikuwa amepanga, lakini alianza ule mwaka amepanga, lakini mwaka unaishiria amehamia kwake. Amehamia nini? Na akasema hapa kwamba mchungaji alisema kabisa isipotokea anajiuzuru uchungaji. Na nilikuwa ninamaanisha mimi ningeacha, siwezi kumtumikia Mungu ambaye hawezi. Mimi siwezi kumtumikia.
Namtumikia Mungu ambaye anaishi. Akisema anatenda, ni kweli anatenda. Akisema amebariki, ni kweli anabariki. Akisema amepiga, ni kweli amepiga. Ndio huyo Mungu mimi ambaye namtaka. Simtaki Mungu aliyokufa, namtaka Mungu aliyo hai kwa jina la Yesu Kristo, ambaye ukimuita anaitika. Ukimwambia Baba nisaidie hapo, anakusaidia. Na sema sifi mwaka huu, sema sifi, sema bado nipo sana ili nizilishe matendo makubwa ya Mungu kwa jina la Yesu. Ninaamuru milango ya baraka ifunguke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hivyo vizuizi viang'oke ng'oke kwa jina la Yesu. Yeye mwenyewe amesema kwa neno lake, amesema atakutangulia mbele, atavunja vunja mageti ya chuma na ya shaba. Huu mwaka huu uliomtegemea Mungu, uliojenga kwenye mwamba imara, Mungu akutangulie. Wewe usiongee, yeye akaongee. Wewe usipige, yeye akapige. Wewe usivunje, yeye akavunje. Nataka nikwambie hayo malango yatafunguka kwa jina la Yesu. Sema hizo hazina zilizofichwa mahali pasiri, sema nimeahidiwa mimi napokea hizo hazina ambazo sikuziomba hata sikuzijua. Sema Baba ananipa, sema Baba ananipa, sema Baba ananipa, sema sure, sema sure, sema sure, sema sure, sema sure. Kuanzia leo na kuunganisha na wafanyabiashara wakubwa wenye future, wenye mtazamo mpana. Ninatamka kwa jina la Yesu, haya maneno yatakwenda kutimia kabla mwaka hujaisha kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Sema yanatokea, sema inakuwa, sema inakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Na ninatamka kwa jina la Yesu, usiokuwa na uwanja mwaka huu Mungu akakupa uwanja kwa jina la Yesu. Usiokuwa na nyumba Mungu akakupa nyumba kwa jina la Yesu. Usiokuwa na biashara Mungu akakupa biashara kwa jina la Yesu. Ambaye hauna vitu vya ndani, pokea kwa jina la Yesu. Kila vizuizi vimeondoka mbele yako. Na Bwana ananiambia atakayejaribu kuhusiana na wewe atakufa mara moja, atakufa mara moja, ili mtoto wa Mungu apite, ili mtoto wa Mungu apite, ili mtoto wa Mungu apite. Farao alizuia wana wa Israeli, lakini alipukutika mbali, wana wa Mungu wakapita. Sema na mimi napita, napita. Sema na mimi napita, napita. Sema na mimi napita, napita. Kuanzia leo nakataa hiyo sifuri kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu sema napita, napita. Sema napita, napita. Sema nafanikiwa. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Sema nachukua kwa jina la Yesu. Sema nachukua kwa jina la Yesu. Mtu yeyote ambaye sio saizi yangu ananichelewesha, ananivuta nyuma, namweka pembeni kwa jina la Yesu. Naweka ukuta, naweka ukuta, naweka ukuta, naweka ukuta kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi. Piga Mungu wako makofi. Tunamalizia. Utaenda kutafakari mwenyewe vizuri pale nyumbani katika kile kitabu cha Isaya sura ya 30 na mstari wa 29 mpaka wa 30. Mimi nitachukua tu mstari mmoja, ila hapa na maneno mazuri sana pale ambayo Mungu amenipa kwa ajili yako. Mungu amenipa kwa ajili ya kwako. Kitabu cha Isaya ile 30 na ule mstari wa 29. Soma. Leo inaenda kuwa sikukuu kwa mtu fulani.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Na wengine wanasherehekea sikukuu lakini hawajui maana ya sikukuu. Na utakuwa na furaha ya milele. Inakuwa ni sikukuu kweli kweli.
Amina.
Huo ndio mstari Mungu wa mbinguni amesema niwape.
Hallelujah. Yes.
Tembea nao mwaka mzima, mdai naye Mungu. Soma.
Mtakuwa na wimbo kama vile wakati wa usiku.
Anasema mtakuwa na wimbo kama vile wakati wa usiku.
Ishikwapo sikukuu takatifu. Ishikwapo
Ishikwapo sikukuu takatifu.
takatifu. Mtakuwa na furaha
Mtakuwa na furaha. Pokea furaha kwa jina la Yesu.
ya moyo kama vile mtu aendapo
Mtakuwa na furaha ya moyo kama vile mtu aendapo
na filimbi katika
mlima.
mlima wa Bwana.
Aendapo katika, atakuwa na nani? Na filimbi, kama mtu aendapo katika mlima wa Bwana
Wa Bwana aliye mwamba wa Israeli.
aliyo mwamba wa Alfa na Omega kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa hiyo Bwana ni mwamba, utakuwa na furaha, utakuwa na moyo wa kuchangamka kama vile mtu akipiga filimbi za shangwe anakwenda nyumbani mwa Bwana. Maana Daudi anasema alifurahia walipomwambia twende nyumbani mwa Bwana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo siku ya leo kuna mtu itaenda kuwa sikukuu kila siku na atakuwa na furaha ya moyo, sio ya kulazimisha, ile furaha ya kweli, Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Na serikali ya mbinguni inapiga muhuri kwa ajili yako. Hayo mambo yatatokea kwa jina la Yesu Kristo, maana ameapa kwamba neno lake ni hakika, halitamrudia bure, lazima litimize yale yote aliyoyatuma. Sema linatimia kwangu kwa jina la Yesu.
Kwangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema neno la Bwana halitamrudia bure, lazima litimize yale yote aliyoyakusudia.
Neno la Bwana halitamrudia bure, lazima litimize yale yote aliyoyakusudia.
Sema yanatimia. Sema yanatimia. Sema yanatimia. Sema yanatimia. Sema yanatimia. Sema imetokea na imekuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Imetokea na imekuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Ikawe sikukuu kwako kwa jina la Yesu. Mungu akafanye jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu aliiba miguu ya kwako, kuanzia leo airudishe hiyo miguu na utembee na miguu ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaenda hospitalini wakakwambia mwili umekuwa mzito. Mwili umekuwa nini? Hamna Mungu ambaye mjinga aweke mwili mkubwa alafu miguu iwe ishindwe kubeba nani? Hamna Mungu wa namna hiyo. Hamna nini? Ila kinachofanywa anajitokeza mjanja mmoja, hiyo miguu inachomoka. Miguu inafanya nini? Anakuja hapa anashika, anachomoa, anachomoa, alafu anakuwekea kwake. Sasa hapo lazima ilete shida. Kwa sababu sio nini?
Ya kwangu.
Sio ya kwako. Nataka nikwambie kwamba ile tairi ile ya basikeli ina wamewekea nani kilo 150. Ukizidisha pale maana ume overdose. Umeifanya nini? Umeifanya nini? Kwa hiyo ukachukua ile tairi ya basikeli ukaweka kwenye pikipiki, utailetea madhara, ile tairi haitaweza kufanya kazi. Kwa sababu umebebesha mizigo nini? Kwa hiyo sema yoyote aliyochomoa miguu yangu, sema airudishe haraka kwa jina la Yesu. Sema rudisha miguu yangu haraka. Sema rudisha miguu yangu haraka. Aliyochomoa mikono, sema leta haraka. Sema leta haraka. Wewe mama, wewe baba, na kuapisha kwa jina la Yesu. Kila ulichoiba cha kwangu, sema lete haraka kwa jina la Yesu. Maana neno la Bwana linasema ni watu walioibiwa. Sema kuanzia leo nakataa kuibiwa. Kila kilichoibiwa, iwe akili, iwe miguu, iwe macho, sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema rudisha. Sema rudisha. Rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi, sema vimekuja, vimekuja kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu. Sema mwaka ni wa kwangu. Sema na ninaenda kufanya mambo makubwa. Sema na hatua zangu zinaendelea mbele. Sema na hatua zangu zinaendelea mbele. Kwa hiyo mimi nikusisitize mtu wa Mungu. Tutakuwa na maombi ambayo tutaanza tarehe 9 ya kufunga na kuomba. Tutakutana hapa kila siku saa 10. Tutakutana? Sasa kama utafanya fanya uzembe, hutaki kuweka konekti vizuri kwenye mwamba, basi itakuwa shughuli yako. Bwana Yesu sana. Lakini mimi nitafanya kwa uaminifu kile Mungu alichonipa nifanye kwa ajili yako. Bwana Yesu sana. Nitafanya kwa uaminifu. Kwa hiyo naomba na wewe kazi yako tu ni kuja na kufunga basi. Ndio kazi yako. Lakini Mungu anataka kuanza na wewe mwaka huu. Wamekudharau sana, umemtembea na yeye muda mrefu. Hata yeye mwenyewe ni baba yako, anaona anajisikia vibaya anavyotembea na mtoto ambaye hana mtazamo, hana mwelekeo. Hata baba mwenyewe anajisikia vibaya. Kwa hiyo nataka niombe na watu waliochoka hizo hali ambazo wamekutana nazo. Nataka niombe nao. Nataka nifanye nini? Nataka nifanye nini? Tunamaliza yale maombi yale tarehe 22. Tarehe ngapi? Kila mmoja ana kazi hapa.
Amina.
Ana nini? Kama kazi ilikuwa ieleweki, itaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Lakini ili yatokee mambo, nataka nikwambie kwamba Mungu yuko sawa, mtumishi yuko sawa, na wewe hapa unatakiwa uwe sawa ili mtuende sawa.
Amina.
Bwana Yesu sana. Si aliambiwa imani yako ifanye nini?
Imekuponya.
Imani yako ifanye nini?
Imekuponya.
Imekuponya. Yule kipofu yule alianza kupiga kelele. Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Watu wanasema unatukera, unafanya nini? Lakini yeye akaendelea. Nataka nikwambie nawe piga kelele mpaka umekuwa na biashara imesimama kwa jina la Yesu. Na nataka nikwambie kwamba wale watu waliokubeza, unataka nikwambie watakupigia magoti, watakuheshimu kwa jina la Yesu. Watafanya nini? Watakuheshimu. Na kila utakalolianza, Bwana hasemi uongo, amesema hutatikisika. Mimi nataka nikwambie ukitikisika njoo uniulize. Bwana Yesu sana. Njoo fanya nini? Uniambie Mungu ameniambia nimeanza hili jambo fulani, mbona nimetikisika? Bwana Yesu sana. Lakini mimi nina uhakika 100% hautatikisika.
Amen.
Wewe umeona watu wote ambao wameshuhudia. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwani mimi nimeona nini? Si umeona? Kwani Mungu amefanya nini?
Ametendea.
Amefanya nini? Hata kwako ashindi kutenda. Ashindi kufanya nini? Ashindi kufanya nini? Ashindi kutenda. Yule mama pale unamwona pale, alikuja mwenzake, sio alikuwa anasali naye mahali fulani. Alikuja hapa akamshangaa kabisa. Akamwambia, mbona uko mzee, mbona umekuwa binti? Akamwambia, unafanya nini? Kwa nataka nikwambie kwamba shetani anaweza kukuweka mahali akakuletea matatizo, watu wakakuona mzee, kumbe sio mzee kabisa. Bwana Yesu sana. Watu wakikutazama hivi wanaona una 60. Kumbe hata nani? Kumbe hata 50 yenyewe ni ya kubahatisha. Ya kufanya nini? Hebu sema nang'aa kwa jina la Yesu Kristo. Sema uzee wa kipepo toka kwa jina la Yesu. Aliyoniwekea makunyanzi ajabu ajabu, sema toka haraka. Sema achia sura yangu. Sema achia sura yangu. Sema achia sura yangu. Aliyonipakaza matope, sema leo nasafishwa na damu ya Yesu. Sema nasafishwa kwa damu ya Yesu. Sema nang'aa kwa jina la Yesu. Ninakuwa na afya nzuri kwa jina la Yesu. Sema nakuwa na afya nzuri kwa jina la Yesu. Sema ninang'aa kwa jina la Yesu. Sema ninang'aa kwa jina la Yesu. Sema ninang'aa kwa jina la Yesu. Utapendeza hata bila hereni, wewe utapendeza tu kwa jina la Yesu Kristo. Hautavaa bangili lakini utapendeza kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie utapendeza kwa jina la Yesu Kristo. Nataka utapendeza kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana amefanya jambo jipya kwenye maisha yako. Hebu sema tena nang'aa. Basi simama hapo, toa hicho kitabu, njoo tuombe hapo. Endelea kusema mimi ninang'aa.